Asije mtu hapa, hataki mtu yeyote. Subirini.
Leta gari. Blanketi waisha. Kimbia bana.
First aiders.
First aiders.
First aiders.
First aid.
Naomba watu wapungue. Naomba watu wapungue.
Pangeni hapa hapa hapa.
Jamani, hapa
Jipange hapa.
Hapa pangeni pole, ni watu wawili wawili huku na hapa, njia ibaki moja.
Fanya hivi hivi. Taratibuni, taratibuni. Taratibuni.
Anaweza kutembea, anaweza kutembea. Tembelee mkononi. Tembelee mkononi. Twendeni, twendeni, twendeni. Twende, twende, twende.
Mpige simu basi.
First aid kwanza.
Msijae hapo mlangoni, tokeni.
Haya, fungueni mlangoni.
Madaktari ndio nyinyi? Wale madaktari kuja nao jana wako wapi?
Hongera bana.
Yaani usiku mpaka nimenunua tochi mbili. Kiongozi akasema usiku umeingia. Yaani leo
Engineer, engineer, engineer.
Amegonga mno usiku. Amegonga mno usiku. Tumenunua tochi mbili. Pia akatolewa.
Alikuwa injinia halafu msaidizi wa kivuko Charani.
Meli huwa kuna sehemu ambazo za wazi kule chini, ikiwemo na hiyo sehemu ya injini ambapo zinafungwa. Ni chumba ambacho kinakuwa chini kwenye bottom ya meli. Kwa hiyo kwa meli ilivyo ni kwamba level ya maji itakuwa imeacha nafasi ndani ya chombo. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anapata hewa, kwa sababu kwenye maji pia hewa inaweza kupita kabla hayajafikia ile level ya mtu kuyanywa. Kwa hiyo nafikiri hichi ndio kilichomsaidia kuweza kunusuru na kuokolewa kutoka kule ndani. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya kugeuka hichi chombo kuna nafasi mle ndani ambapo level ya maji imeishia, haijajaa mpaka juu. Kwa hiyo atakuwa ndo kitu kilichomsaidia. Bado waokozi wanaendelea, kwa hiyo tuwape nafasi ya kuendelea kukagua kule chini, na kama atapatikana ataokolewa. Ni fundi kwenye hicho kivuko, alikuwa anafanya kazi kama fundi kwenye kivuko.